Siku hazigandi na huwa tunaambiwa wakati unaongea, kwa kumaanisha kila kitu muda ukifika basi kitafanyika tu. Sasa muda umeongea kwa Mheshimiwa Babu Tale. Watu wengi tulikuwa tuna kiu kikubwa mno kusikia Babu Tale aongelee msiba wa mke wake mpenzi ambaye ametangulia mbele za haki. Sasa muda umefika, Babu Tale ameweza kuongea mambo mengi kuhusiana na kifo cha mke wake. Lakini mbali na hapo pia Babu Tale ameweza kuongelea mahusiano yake yeye na Flaviana Matata, ambaye baadhi ya watu au vyombo vya habari mbalimbali katika mitandao ya kijamii vimekuwa vikiripoti kuhusiana na mahusiano yake yeye na Flaviana Matata. Sasa ukweli ameweza kuongea leo. Lakini mbali na hapo pia Babu Tale ameweza kuongelea wale watu ambao waliomfariji kwa njia moja au nyingine, na pia kuongelea ubunge wake. Sasa kama bado hujasubscribe katika channel hii, fanya hivyo ili uweze kuwa wa kwanza kupata story mbalimbali ambazo tumekuwa tukiletea katika Tuty TV. Mheshimiwa Babu Tale kwa sasa ameweza kuonekana mtu ambaye furaha yake inaanza kurejea. Hebu angalia video hiyo hapo akiwa yuko na mwanaye mwenye kuonyesha sura ya tabasamu akifurahi na mwanaye.
Give me a hug. Give me a kiss. Give me a hug. Give me a kiss. Give me a hug. Give me a kiss. Give me a hug. Give me a hug. Give me a kiss. What's your name?
Tati.
Tati nani?
Tatiana.
Tiana nani?
Tatiana Tale Tale.
Okay.
Meumia.
Momia. Give me a kiss. Give me a hug.
Basi huyo ndiyo Mheshimiwa Babu Tale. Kwa wale ambao hawamfahamu, huyu ni meneja wa WCB au muite meneja wa msanii mkubwa nchini Tanzania Diamond Platnumz. Mwaka 2020 kwa Babu Tale ulikuwa ni mwaka wa historia, au unaweza kusema kwamba ni mwaka wa historia kwake, kwa kuweza kupoteza mke wake mpenzi ambaye ameishi naye takriban miaka 20. Lakini katika upande wa siasa basi ameweza kutambuliwa kwamba yeye ni mheshimiwa mbunge Morogoro Kusini Mashariki. Kwa hiyo ni mwaka ambao una historia katika maisha yake, matukio makubwa ambayo yameweza kumkuta katika maisha yake Babu Tale. Kubwa kabisa kuweza kuondokewa na mke wake ambaye ndiyo furaha yake. Alitamani sana katika kipindi cha uheshimiwa awe pembeni na mke wake, lakini kwa mapenzi ya Mungu yote hayo tuseme kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Babu Tale ameeleza kifo cha mke wake. Lakini pia Babu Tale ameeleza kwamba mke wake yeye ndiyo ambaye aliyeweza kutamka kwamba mume wangu, kwa nini kwa sasa usiyeingia katika siasa, unapendeza kuwa mheshimiwa mbunge. Babu Tale anasema kwamba alicheka, lakini baada ya pale wakaanza kuyafanyia kazi wazo la mke wake, na hatimaye leo hii Babu Tale amekuwa mheshimiwa. Msikilize Babu Tale akiongelea juu ya hilo.
Marehemu mke wangu tulikuwa tunasema yani tumefika njia, tumefika jirani pale maji. Mke wangu akanitania, hivi kwani huko mbunge nani? Kaambia brother yangu mmoja hivi. Hai, sijaribu. Kaambia naweza. Gombania basi. Kwa hiyo tuliingia kama tuna
Nimepoteza furaha, nimepoteza dictionary yangu. Mke wangu alikuwa ni msomi, mimi si msomi, lakini wakati mwingine alikuwa akiniongoza katika mambo mbalimbali. Kwa kweli namkumbuka sana mke wangu. Mke wangu alinidekeza sana, alipenda kuniona kila wakati niwe ni mwenye furaha, alikuwa akinichekesha. Leo hii siko naye mke wangu. Babu Tale ni maneno yake ambaye anatoa kwa uchungu na hisia kubwa kumkumbuka mke wake. Na anasema pia kwamba mke wake ataendelea kumuenzi kwa yale ambayo mke wake yeye alipenda Tale aweze kuyaishi. Muonekano wa Babu Tale kwa sasa hivi utavyokuwa ukimuona, basi ujue kwamba Babu Tale anamuenzi mke wake. Yote kwa yote anasema kwamba ana imani mke wake alipo ni mahali salama, yuko sehemu nzuri, yuko sehemu takatifu. Kwa maana hiyo kwamba ataendelea kumwombea dua siku hadi siku, kwani yeye ndiyo furaha yake.
Imani nilionayo ni kwamba mke wangu yuko sehemu salama. Nimechukia vitu vingi wakati wa kifo cha mke wangu, nimechukia watu wengi, Na nimewapenda watu wengi, lakini katikati hapa nipo karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mke wangu alinidekeza sana, alinipenda sana. Siwezi kufanya kitu chochote, siwezi kupika, siwezi kufua. Leo hii hadi nguo yangu ya ndani nimekuwa siwezi kufua. Yote hayo ni kwa sababu ya mke wangu alinidekeza na kunipenda. Nimekuwa na begi maalum la kuficha nguo zangu za ndani. Msikilize Tale.
My mentor, yani mtu ambaye nilikuwa namgezea kwa sababu yeye msomi, mi street. My dictionary, yani kizungu sijui nini, mtu ambaye naweza nikamlingishia kwa watu, yani nalinga kwa sababu I have someone.
Siku za hapa karibuni yaliweza kuibuka mambo mengi sana, masuala ambayo yalikuwa yakiongelewa kuhusiana ukaribu wake yeye na Flaviana Matata. Lakini Mheshimiwa Tale amesema kwamba waache waongee, kwa sababu huwezi kumzuia mtu kuongea, lakini yeye ndio anaujua ukweli na Flaviana Matata. Anasema ni mtu wake wa karibu sana, anamheshimu, anampenda sana, yeye ni zaidi ya dada.
Mwingine ambaye nitaendelea kumpa heshima ingawa mitandao inaanza kuandika kwa sababu ya hisia zao, Flaviana Matata. Flaviana Matata zaidi ya dada kwangu, zaidi ya mama, zaidi ya shangazi, zaidi ya Flaviana Matata amenisimamia wakati mimi na matatizo. Hakuna mwanamke aliyekuwa karibu yangu aliyekuwa ananiona wa kawaida zaidi ya Flaviana Matata. Mtu ambaye ananipigia simu usiku mchana hizo, nikimwambia naomba nije kwako, anatoka hapo, nataka nikuone huruma. Ananikatalia. But alikuwa mtu ambaye nikitaka kulia nampigia yeye. Alia mpaka namaliza. Ananiambia lia, usijizuie.
Niliwachukia wengi sana kipindi cha msiba wa mke wangu, lakini pia wapo ambao niliwaona kwamba ni watu wangu wa karibu, niliwapenda sana. Pia nashukuru sana kwa familia ya WCB, walinipa faraja ya aina yake, walinichekesha, walinifurahisha, na yote yote kwa yote waliweza kuniliwaza. Niseme kwamba asante sana kwa familia ya WCB. Kwa sasa Mheshimiwa Tale yeye ni mbunge, anasema ana kazi kubwa mno ya kuwafanyia wananchi wake. Kwa maana hiyo, kwa sasa anasema kwamba atamwomba Mwenyezi Mungu asilie tena, ili wananchi wake wasiweze kuona kwamba ni mbunge mwenye kulialia. Hayo ndiyo maneno ya Mheshimiwa Babu Tale alivyoweza kuongelea kifo cha mke wake kwa mara ya kwanza. Endelea kufuatilia Tuty TV kwa stori mbalimbali.